Vijana 1000 waliokuwa wakijihusisha na biashara za ngono na matumizi ya dawa za kulevya jijini Mwanza wameachana na vitendo hivyo na kuwa waelimishaji rika baada ya kupatiwa elimu kuhusu hatari ya kunyemelewa na maambukizi ya magonjwa ya ukimwi na kifua kikuu. Imeelezwa kuwa vijana wengi wanaojihusisha na vitendo hivyo, licha ya baadhi yao kuwa na dhamira ya kuacha, wamekuwa wakishindwa kufanya hivyo kutokana na kutengwa na jamii, hali inayohatarisha afya na maisha yao. Tupate taarifa kamili.
Wakiongea na Azam TV kwenye mkutano wa wadau wa kuelimisha makundi yaliyo katika hatari za kuambukizwa VVU na kifua kikuu, baadhi ya wanawake na vijana walioachana na biashara za ngono na matumizi ya dawa za kulevya, licha ya kusimulia changamoto walizokutana nazo wakati wakijihusisha na vitendo hivyo, wanasema wengi wanaojihusisha na tabia hizo hukosa elimu ya hatari zinazowanyemelea baada ya kutengwa na jamii inayowazunguka.
Zamani nilikuwa natengwa, hamna mtu anayemkubali mteja. Huwezi ukamtenga mtu eti kisa kitu fulani, labda anatumia hizo dawa za kulevya.
Kwa kweli kabla sijawa mwelimishaji rika, mimi nimetoka kwenye kundi la sex worker. Mimi nilikuwa ni mdada yule anayejiuza. Sisi asilimia kubwa tulikuwa tunafanya mapenzi bila kutumia kondom, kwa sababu ile elimu ya jinsi ya kutumia kondom mimi nilikuwa siifahamu.
Ndio tunaona haya makundi yapo katika hatari ya kupata hayo magonjwa kutokana na nimeshakwambia makundi yanakuwa yamepoteza capacity, ufahamu unakuwa ni mdogo. Sababu mtu anapotumia kilevi huwa ufahamu huwa unashuka.
Enzi nafanya biashara ya ngono, nilikuwa napigwa, nilikuwa naibiwa hela na nilikuwa yani ninalewa kupita kiasi kwamba mtu yote anaweza kanifanyia kitu chochote, nisiweze kujua ni nini kinachonipelekea niamka asubuhi najikuta niko na hali mbaya. Ushauri wangu kwa jamii ni kwamba tuwakubali madada wenzangu wabadilike, tutoke huko tulikokuwa turudi huku sasa hivi ambako tunaenda, kwa sababu huko nilikokuwa mimi kulikuwa ni hatari zaidi.
Vijana hao wamefanikiwa kuacha biashara za ngono na dawa za kulevya kupitia mradi unaolenga kusaidia makundi yaliyo katika hatari za kuambukizwa ugonjwa wa ukimwi na kifua kikuu unaotekelezwa na shirika la ICAP kwa kushirikiana na wadau wengine wakiwepo jeshi la polisi na idara ya afya, ambapo kwa kipindi cha miezi 6 watu zaidi ya 1000 wameweza kuokolewa na kufanikiwa kuacha vitendo hivyo licha changamoto zilizopo.
Ni mradi ambao tunawafikia makundi ya vijana ambao wanatumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga, madada poa na wanaume ambao wanafanya ngono kwa wanaume wenzao. Kwa hiyo tangu huu mradi uanze mwaka 2014 tumeweza kuwafikia jumla ya makundi maalum 1093.
Katika kuhakikisha makundi yanayoachana na biashara za ngono na matumizi ya dawa za kulevya wanapata huduma bora za afya, hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure imeanzisha kitengo maalum kitakachoshughulika na matibabu yao.
Tumekuwa na mpango mwingine ambao ni mpango wa kipekee kabisa wa kuanzisha kliniki katika eneo la Sekou Toure pale. Makundi yote ya maalum yanapatiwa huduma, yanakuja pale, yanapatiwa huduma zote mbalimbali kuanzia upimaji wa virusi vya ukimwi, lakini pia matibabu. Yote ni katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza kasi ya maambukizo ya virusi vya ukimwi katika mkoa wetu wa Mwanza.
Licha maambukizi ya ukimwi kutajwa kupungua hadi kufikia asilimia 4.2 mkoani hapa, kukua kwa biashara ya ngono kunatishia ongezeko la maambukizi, hatua inayoashiria kuwa jitihada zaidi zinahitajika katika kukabiliana na biashara hiyo. Innocent Alois, Azam TV, Mwanza.